Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Seleman Jaffo amesema kuwepo kwa mfumo wa mipango na bajeti ya mamlaka ya serikali za mitaa itasaidia kubainisha matumizi yote yanayofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali NGO ambayo awali yalikuwa hayaonekani. Waziri Jaffo amesema hayo Julai 26 mjini Morogoro wakati wa ufunguzi wa kikao cha wadau wanaotekeleza shughuli za ustawi wa jamii wakiwemo waganga wakuu wa mikoa na wilaya pamoja na maafisa ustawi wa jamii.
Nenda Tabora, nenda Simiyu. Leo kuna watu ambao vikongwe kabisa wametumikia taifa letu hili kwa moyo mkubwa sana, lakini amezeeka kwa sababu alikuwa anatumia kuni, macho yamekuwa mekundu, anaonekana ni mchawi, anauawa bila huruma. Imagine mtu alioishi maisha yake yote kwa wema na ustaarabu, amefika muda hata muda wa kutembea mwenyewe singine kutembea hawezi hata kujikongoja. Wanatokea watu tu wanamchukua yule mzee, wanaamua singine kumpiga mpaka na kumchoma moto. Kwa jambo la ustawi wa jamii ni jambo kubwa sana. Tunapokaa hapa pamoja kujadili mipango yetu tutafanyaje katika ajenda hii, ndio maana mimi nasema mimi nawapongeza sana wengi zaidi ya 500,000 na kesi ya utoro mashuleni.
Ameeleza kuwa nia ya serikali ya awamu ya 5 ni kuona wananchi hususan wenye mahitaji maalum wakiwemo watoto waliopo kwenye mazingira hatarishi na mitaani, watu wenye ulemavu, wazee na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanalindwa na kupata haki zao.
Katika mipango yetu ambayo mwisho wa siku isionekane tumepanga mipango ina fedha nyingi lakini impact hakuna. Mimi imani yangu mfumo huu utuelekeze na sisi kusaidia jinsi gani tutafanya kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima katika taasisi zetu, lakini kwenda kujibu tatizo la msingi hasa la watu makundi tunayoyakusudia. Lakini nasema kama taifa na kama wadau wote wa maendeleo tunapaswa tuyashughulikie haya.
Mkurugenzi msaidizi wa huduma za ustawi wa jamii, idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe TAMISEMI, Rashid Maftaa akaeleza namna serikali ilivyozindua mfumo wa mipango na bajeti ya namna ya kutumika, huku mwalimu kutoka chuo cha ustawi wa jamii Kijitonyama Paul Mwangosi akiomba serikali kuunda kwa baraza la ustawi wa jamii.
Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI alizindua mfumo wa ukusanyaji, utunzaji na utumiaji wa takwimu za huduma za ustawi wa jamii hususan kwenye watoto walio katika mazingira hatarishi ambao unafahamika kama Most Vulnerable Children Management Information System. Mfumo huu ni wa kielektroniki na ni web based. Popote pale unapokuwa sasa hivi una uwezo wa kuingia na kuona watoto waliotambuliwa, watoto waliopata huduma kwa kipindi husika na namna ambavyo wanaenda kulingana na performance indicators. Kwa hiyo ule mfumo pia mbali na kuweza kukusanya na kutunza, lakini pia unatusaidia katika ufuatiliaji wa kufikia malengo ya kitaifa.
Sasa njia moja nzuri ya kufanya hilo ni kutafuta chombo ambacho kitasimamia hivyo viwango, na hili ni baraza. Sasa sisi tunajengea hoja ya baraza la ustawi wa jamii, na taaluma nyingine lina mabaraza, nafahamu madaktari wanalo, manesi wanalo. Ustawi wa jamii hatuna baraza bado. Nafahamu kuna juhudi zinafanywa na wasimamizi wa haya mambo kuanzia kule kwa kamishna na vyombo vingine vya ustawi wa jamii Tanzania hii, kwa mfano TASO na ASOT na watu wengine, lakini bado halijafikia mahala kwenye maamuzi. Kwa hiyo tunahitaji baraza ambalo litaweza kufanikisha hivi viwango. Kupata baraza actually ni swala la kisheria, unahitaji sheria ili kuweza kuweka hivyo viwango sawasawa na kulipa baraza mandate ya kuwaambia hao watu wafanyakazi, maafisa ustawi, social welfare officers na social workers kwamba viwango ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mwaka 2016 2017 inaonyesha watoto waliopo katika mazingira hatarishi ni 655,597, matatizo ya ndoa ni 8,454 sawa na asilimia 44. Ukosefu wa matunzo kwa watoto ni 6,557 ambapo mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kuwa na idadi ya 3,598 ikifuatiwa na mkoa wa Kagera kwa idadi ya 2,100.